Mbele ya Jaji Stella Mutuku, Sarah Wairimu, mjane wa mfanyibiashara Tob Cohen, aliomba mahakama kuagiza kuachiliwa kwa gari lake na mali yake nyingine ambayo kwa sasa iko mikononi mwa upande wa mashtaka. Kupitia wakili wake Philip Murgor, Wairimu aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2. Alifahamisha mahakama ameachwa bila chochote cha kibinafsi, hali ambayo imemlazimu kutegemea jamaa na marafiki. Lakini upande wa mashtaka ulisema hapaswi kurejeshewa gari lake kwa vile gari hilo ni sehemu ya ushahidi kwenye kesi hiyo. Kupitia wakili wa serikali Catherine Mwaniki, upande wa mashtaka pia walipinga ombi la Wairimu la kutaka kuruhusiwa kuingia kwenye nyumba yake ya Kitisuru na badala yake ukataka wasilishe orodha ya bidhaa anazotaka kutoka nyumba hiyo. Mahakama hiyo ilimwagiza Wairimu kuwasilisha ombi rasmi la kile anachotaka kabla ya kusikizwa kwa ombi hilo siku ya Jumanne juma lijalo. Kwingineko, aliyekuwa kiongozi wa kanisa la PCEA David Gathanju pamoja na James Muiruri na Peter Mwangi ambao ni wafanyakazi wa zamani wa kanisa hilo wamefikishwa mahakamani na kushtakiwa na wizi wa shilingi milioni 50 pesa za kanisa hilo. Kulingana na mashtaka hayo, watatu hao wanadaiwa kutekeleza wizi huo kati ya mwezi Januari mwaka 2016 na mwezi Juni mwaka 2017 katika makao makuu ya kanisa hilo kwenye mtaa wa South C hapa Nairobi. Walikanusha mashtaka hayo mbele ya hakimu wa Kiambu Stella Tambo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 kabla ya kusikizwa kwa kesi hiyo mwezi Februari mwaka ujao. Nikiripotia Darubini, mimi ni Ben Chumba.